قال ابن القيم عليه رحمة الله: كن في أمورك كلها متمسكا بالوحي لا بزخارف الهذيان، وانصر كتاب الله والسنن التي جاءت عن المبعوث بالفرقان، واصدع بما قال الرسول ولا تخف عن قلة الأنصار والأعوان، فالله ناصر دينه وكتابه، والله كاف عبده بأمان. لا تخش من كيد العدو ومكرهم، فقتالهم بالكذب
Kiko wapi nionyeshe hiki?
Hadu ana Muhammad
والبهتان.
Kitabu hiki kimebeba mambo mazito sana, mafundisho na majibu juu ya madai ya nini?
Rasulu Lahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Ya Waislamu. Mada ya leo iko kwenye mwisho mwisho wa ukurasa. Ni kitabu kikubwa, kimebeba kurasa 350. Ukiwa na hiki kitabu basi hakuna mahala utaweza kumhubiri. Yaani Yusuf akija unamhubiria. Wajua kwa nini? Kwa sababu mimi Timotheo na walimu wangu hawa, sisi ni binadamu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Leo tupo, kesho tunasafiri kwenda wapi? Tunakwenda kwengine, si ni kweli? Ama tutakufa, tutalala. Tuko pamoja? Naomba ndugu yangu huyu aje hapa. We ndugu wewe njoo hapa. Wewe moja kwa moja.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Nani yuko wapi? Nganga.
Nimesilimu.
Nganga ameondoka? Brother Nganga nafikiri ashaondoka.
Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Huyo brother pamoja na Nganga na wengine ambao ni mawasao majina wamejitolea kusimama na sisi mpaka tumalize nini?
Kuna Muhammad, Yusuf, Said, Abubakar, Ali, Hassan, Hussein. Ungependa gani?
Mkutano. Tuko pamoja? Kwa hivyo tunahitaji, sio kwamba hamjatoa, nataka mtoe.
Ungependa gani? Hassan. Takbir.
Tunaendelea vizuri kwamba huyu na nyinyi mkutano ufanye nini?
Takbir. Ameitwa Hassan, amesilimu katika muhadhara ulioandaliwa na Murtad Timotheo.
Sasa kitu tunachohitaji mimi kwamba tuombee mkutano.
Allahu Akbar. Twende msikitini.
Kwa kuweza kutufikisha viwanja hivi ili tuweze kutangaza neno lake. Na pia nishukuru Waislamu kwa kubali mwaliko kuja ili tuweze kujadiliana, japo wao wakiweka mikutano kama hii hawataki mjadala, lakini hata hivyo tunawafunza njia mzuri ya kufundishana. Sasa mwalimu, leo tunataka kuangalia, maana Waislamu wanasema majini ndugu zao.
Na mwalimu wangu,
Sasa haya majini sisi tunaambiwa tuyafukuze,
shughulikia master, sio hii master ya juu. Naam,
ndio. Sasa 1 2.
ongeza sauti, shughulikia master uipunguze. Aha, mwalimu tuendelee.
Haya, nashukuru sasa mwalimu.
Nipo.
Kwa hivyo tuweke utangulizi kwamba viumbe hawa Mungu kwenye Biblia amekataza wanadamu wa aiba yote kutoka kizazi hata kingine kwamba tusiweze kuwa na uhusiano na wao.
Sana.
Na hivyo basi Waislamu nao wameamua kuweka nasaba baina yao na majini. Lakini tuangalie Biblia inasema vipi.
Na mwalimu wangu,
Hebu tuanze kitabu cha Agano Jipya labda 6:17, kitabu cha Efeso.
Agano Jipya, Waefeso, kitabu kilichoandikwa na Profesa.
Ndio. 6 anzia 12 tu.
Nianzie 12 6:12, maandiko yanasema katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa maana kushindana kwetu sisi
Ndio. Ndio. Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu sisi
si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama, bali
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
ndio kumbe kuna wakuu wa giza hili
juu ya majeshi ya pepo wabaya
kumbe kuna mapepo wabaya,
katika ulimwengu wa kiroho.
na mapepo haya yako katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo mambo haya wa Kristo tunapigana na vitu ambavyo ni hatari, na vitu hivi ambavyo ni hatari, Waislamu wanasema hapana, ni ndugu zetu. Sawa mwalimu eh?
Nipo.
Sasa tuangalie kitabu, tuende sasa kitabu cha Walawi 17:7, kitabu cha Walawi.
Walawi wenye kunukuu na kuandika 17:7, kitabu kizuri cha Walawi kinasema mwalimu wangu, na kukamilisha namna hii.
Ndio. Naam.
17:7 andiko zuri nasema, wala
Naam. Ndio.
Ndio.
Hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini
Kwa nani? Kwa hivyo Mungu anakataa, hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao ndio.
ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Kumbe wao na Israeli walikuwa wanawafuata ili kuweza kufanya uasherati nao.
Sheria hii
Sheria hii ya kutotolewa masadaka haya majini
itakuwa sheria milele kwao, kizazi baada ya kizazi.
ndio. Hata basi. Kwa hivyo Mungu amekataza kwamba watu hawa walikuwa wanatolea sadaka yale majini na kuweza kufanya uasherati nao, na uasherati huu tutaangalia ni uasherati aina gani, kwa sababu wengine Waislamu wanatafsiri kwamba ni uasherati wa kingono. Hapana. Waamuzi 2:11.
Waamuzi 2:11.
11. Ndio.
Andiko safi kabisa linasema, mwalimu wangu.
Ndio.
Waamuzi 2:11.
Naam.
Wana wa Israeli wakafanya aliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali,
Ndio. Kumbe wao wakawatumikia Mabaali.
wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri.
Ndio. Wachia hapo. Kwa hivyo waliwacha Bwana Mungu wao wakaenda kutumikia miungu mingine. Mambo hayo ni kufanya ni aya 17.
17 papa iko chini, imeipata.
Ndio.
Lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine.
Ndio. Maana ndio. Kwa hivyo unapofuata miungu mingine unafanya nini?
Uasherati
Uasherati. Kwa hivyo unapoacha Mungu, wala waamuzi ama wana wa Israeli baadhi ya wao waliwacha Mungu wakaenda kutolea wale majini nini? Sadaka, kufanya uasherati nao. Yaani unapotolea mtu asiyekuwa Mungu sadaka, wewe unafanya uasherati. Sawa mwalimu, eh?
Sana.
Kwa hivyo tumemalizana na kauli hiyo. Sasa mwalimu, twende kwenye Qur'ani 81:25.
Nipo Qur'ani 81:25.
25. Ndio.
81 inasema, 81 yenyewe sio 10 na ngapi mwalimu wangu?
Inasema nini? Ndio. 25.
81:25 hii hapa.
Ndio.
Wala hii si kauli ya shetani
Wala hii si kauli ya shetani
aliyefukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu.
aliyefukuzwa. Kwa hivyo shetani alifukuzwa kutoka kwa rehema ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu amefukuzwa, hana nafasi.
Kwa hivyo amefanya nini? Amefukuzwa, sawa eh? Sasa tuulize Biblia, je, mambo haya yalitukia ni kweli? 12:7 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
12:7 Ufunuo ule wa Yohana.
Ndio.
Hii hapa nzuri.
Naam.
12:7 Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka.
Aha. Kulikuwa na vita mbinguni. Ndio.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndio. Aha. Nao. Ndio. Ndio. Ndio.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote
Yule joka akatupwa. Aha. Aitwaye au aha. Kwa hivyo shetani anaudanganya ulimwengu.
wote
Kwa hivyo amefukuzwa kutoka kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, sawa eh? Na Biblia inasema kweli alifukuzwa, na alipofukuzwa alileta nini?
sana.
2:97 Qur'ani, choma baruani.
Baruani 2 Baruani, hata tafsiri zote hapa zipo tu.
Ndio. 97 sana.
Naam, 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 naam.
97.
2:97.
Ndio.
Wape kibarua cha kuchakua chakua kiasi, wachangamka hapo.
Ndio.
2:90 na ngapi?
97.
Wenye kunukuna kuna kina kuandika, maana kubwa na kilo kama kadhaa. Inasema mwalimu, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril.
Sema kumbe huyu adui ambaye ni wa malaika Gabrieli, ambaye ni mtume wa Mungu, yani huyu Gabrieli alikuwa ni malaika ambaye anatumwa na Mungu sana. Ndio.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
Ndio. Basi huyu kwa hivyo huyu shetani alipoteremsha alikuja na nini?
Anasema hapa aliteremsha Qur'ani.
Basi kumbe hakuja peke yake, alikuja na Qur'ani. Sawa mwalimu eh? Kwa hivyo hii Qur'ani mwalimu ndio ikaja ikaanza kufundisha vitu fulani.
Vipi?
72:1.
Naikaribia 72:1.
Ndio. Maana ameleta Qur'ani, Qur'ani yenyewe inasema nini?
Inasema hivi 72:1.
Ndio.
Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Sema imefunuliwa kwangu kuwa kundi moja la majini.
lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu,
Ndio. Kwa hakika wamesikia, yani majini anasema wamesikia Qur'ani ya ajabu.
inaongoza katika uongofu,
Majini wanaisifu Qur'ani sana, eh?
kwa hivyo tumeamini, wala Tutashirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Kwa hivyo tumeiamini Qur'ani. Ndio.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanya mke wala mwana.
Hey. Ndio. Hey. Kwa hivyo majini akaja akahubiri Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu,
Na akasema Qur'an ndio kitabu cha nini?
cha Mungu.
Sikiza majini haya haya alisema nini? Aya 18.
Hapa hapa 18, 18 sio?
Ndio. Eh. Ndio.
Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Eh. Ni ya nani? Wanaosema ni nani?
Hapa ni majini kuanzia hapa juu,
Bas, kwa hivyo majini anasema misikiti ni ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Sasa hapo kuna uhusiano kati ya shetani na Mungu kweli? Sasa wakuja watu wamesema Qurani ni yao. Sawa eh?
Naam.
Wakakuja wakasema misikiti ni yao.
Sana sana.
Sawa mwalimu eh? Sasa wanasemaje aya 14 hapo?
Ya 14 hapa, mbona nilikuwa nimepafunika haraka haraka tena.
Ndio. Aha.
Inasema mwalimu, ya 14 nzuri imeikamata, ameirudia.
Ndio. Ndio.
Nasi wamo miongoni mwetu
Aha. Kwa majini anasema nasi wamo miongoni mwetu, yaani Waislamu, yaani mashetani Waislamu ndio.
waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Kwa hivyo mashetani yanajuana katika kabineti yao kuna Waislamu. Sawa mwalimu eh?
Naam,
Na kuna wengine ambao si, yaani wamekengeuka, sawa eh?
wamekengeuka sana.
Ambao wengine wakifunga saumu wao wafungi. Sawa mwalimu eh?
Sana.
Kwa hivyo kuna ambao wamekengeuka. Sasa haya ni mashetani yanasema kuna ambao yameokoka, yani ni Waislamu.
Na mwalimu.
Sasa tuulize, hao mashetani hii wanachezea Waislamu ama ndio hali halisi? 2:14 kitabu ni cha Qur'ani.
2:14 Qur'an nasema, na wanapokutana na walioamini
Ndio. Sasa hao mashetani anapokutana na akina Yusufu, ndio tumeamini sisi ni Waislamu eh?
husema tumeamini, na wanapokuwa peke yao
Hao mashetani anapokuwa peke yao
kwa mashetani wao husema hakika sisi tu pamoja nanyi tunawacheza shere tu.
wanasema hakika sisi mashetani sisi tuko pamoja nanyi, tunachezea kina Yusufu shere. Sasa washetani wanachezea Waislamu akili, lakini hao Waislamu nao sijui nini iliwapumbaza, wakaweka ile, yani walifanya handshake na mashetani.
Aha.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hivyo tumeona kwamba hawa wanasema kunao ambao wamefanya nini?
Wamesilimu.
Wamesilimu, sawa eh? 23:89 Qur'ani.
23.
89
23 80 na 23 89 ameikamata vyema hii hapa.
na 9. Ndio.
Watasema 89 watasema uweza huu ni wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Watasema
Sema basi vipi
sema basi. Sasa swali unaulizwa kwa Qur'ani, vipi nyinyi Waislamu na nani mkafanya nini?
mnadanganywa na shetani mkadanganyika?
Sasa hiyo ni swali, mbona wao wanadanganya na shetani?
Dakika 5, dakika 5.
Dakika 5 nzuri. Kwa hivyo wao wanadanganya na shetani, wanafanya nini?
Mnadanganyika,
Wanadanganyika ati kuna mashetani wazuri na wangani?
hamna kitu kama hicho.
Hakuna kitu kama hicho, wote ni wabaya. Sawa mwalimu eh?
Nipo
Sasa tuangalie, watakuja watusaidie wapi mashetani yanaenda wapi mbinguni.
mbinguni.
Sawa eh? Kwa sababu mashetani yenyewe wanajua hivi 72 aya 8.
72.
Aya 8.
72 aya 8 nasema mwalimu wangu.
Ndio.
72 aya ni ya 8 ile nzuri sana.
Aha. Inasema nini?
Inasema 72 aya 8 hii hapa chini.
Ndio.
Nasi tulizigusa mbingu,
Nasi sasa wao mashetani waliziguza mbingu, walienda mbinguni.
tulikwenda mbinguni tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu
Yaani mashetani wenyewe wanajua kuna security very tight, hawezi enda mbinguni tena. Ndio.
na nyota zing'arazo.
Ndio.
Na hakika tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao ili kusikiliza, lakini anayetaka kusikiliza sasa
Ndio. Mashetani wanajua anayetaka kurudi kule mbinguni tena,
atakuta kimondo kijinga cha moto kinamuivizia.
yaani watapata kimondo. Bas kwa hivyo mashetani anajua hawezi urithi ufalme wa milele, lakini hao Waislamu wanataka kuridhisha mashetani uzima wa milele, na Mungu amekataa.
Milele.
Sasa kama amekataa, shetani ambaye anajua hatima yake, sawa mwalimu eh?
Nipo.
Na Waislamu ambao wanakula githeri wanavimbiwa, wanakuja kusema hapana, kunao wazuri. Sasa nani anasema kweli?
Mungu sana.
Sawa mwalimu eh? Sasa tuangalie hawa watu, maana tutakuangalia, je, ni mandugu? 32 kwanza aya 13.
Quran 32.
Ndiyo.
Quran 32 13.
13. Ndiyo.
32 13 nzuri hapa.
Naam.
Na tu Tungelitaka tungempa kila mtu uongofu wake
Na tungelitaka tungempa kila mtu uongofu wake, ndiyo
kwa lazima, kama tulivyowapa malaika.
kama tulivyowapa malaika, ndiyo.
Lakini binadamu amepewa huria
Binadamu amepewa huria, ndiyo
ya kufanya alitakalo, lililo jema na baya. Lakini imehakikika
Lakini imehakikika, ndiyo
kauli iliyotoka kwangu, kwa yakini nitaijaza Jahannam kwa wote hawa, majini na watu ambao ni wabaya.
na nani? Ndiyo majini Basi kwa hivyo watu ambao ni wabaya, si wote, sawa mwalimu Na nani?
Naam, majini mawili.
Makundi mangapi? Yote, majini aina yote. Sasa tuulize 46:29
46.
29
Niko hapo nakaribia, nimeikamata nzuri. 46.
29.
Nzuri mwalimu.
Naam.
Inasema 46. Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Na wakumbushe tulipokuletea Muhammad kundi la majini,
kuja kwako kusikiliza Qur'ani,
yaani majini walikuwa wanasikiza Qur'ani si Biblia, ndiyo?
basi walipoihudhuria walisema kwambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Basi ndiyo, nyamazeni, ndiyo.
Na ilipokwisha somwa walirudi kwa jamaa zao kuwaonya.
Na ilipokwisha somwa walirudi kwa jamaa zao kuwaonya. Sasa haya jamaa zao ni akina nani? Maelezo yake ndiyo mtume.
Maelezo yake nasema mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu,
ndivyo alivyopelekwa kwa majini,
kumbe mtume alipelekwa, kumbe Muhammad ametuma wapi?
kwa watu na majini, kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
Ndiyo, maliza.
Lakini namna ya alivyokuwa akikutana nao hatujui.
Lakini namna sisi hatujui.
Tunayakini tu kuwa akikutana nao na akiwafunza yaliyo juu yao, na wakati mwingine wakitoa jawabu zuri kuliko la binadamu hatari, kama pale waliposomewa Suratul Rahman katika zile fabi ayi ala rabbikum tukadhiban, yani basi ni ipi katika neema za Mola wenu mnayokanusha?
Ndiyo. Na wakati mwingine ndiyo. Nini? Ndiyo. Ndiyo.
Basi kila mtume kifika kipande hiki walikuwa wakisema, anasema la shay'in min ni'maka rabbana tukadhiban falakal hamdu, yani hakuna yote katika neema zako unayokadhibisha.
Basi kila mtume akisema nini? Ndiyo. Ndiyo.
Basi tunashukuru.
Basi
Na mtume alipowasomea binadamu
mitume aliposomea binadamu au akina Yusufu hakujibu chochote,
hawakujibu chochote. Mtume akawataharisha akawaambia, ndugu zenu, ndugu zenu, ndugu zenu, ndugu zenu kina Yusufu wa kijini,
akawaambia nini? Rudia tena. Ndugu kumbe ndugu zao ni wa, kwa hivyo majini ndugu zao.
wa kijini, Waislamu.
Haya.
Mwalimu wa Kikristo Mwalimu Titus amechukua dakika 15. Sasa tunaingia dakika 15 upande wa Waislamu. Naona ni Mwalimu Yusufu dakika 15.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Na wewe pia.
Kijana ambaye ametangulia hapa, ambaye ni mwalimu upande wa Kikristo, lakini sio mwalimu upande wa Kiislamu, kwa sababu kachanganyikiwa kweli kabisa katika hii mada yake. Hakuweza, tatizo lake hakuweza kujua tofauti ya jini na shetani. Ye akili yake akisikia jini anaweka shetani, akisikia neno shetani anaweka jini. Hiyo ndio problem. Ni kwamba alikuja hapa akiwa hajajitayarisha. Unajua hiki kisimamo, ili usimame hapa uelezee umma na ufundishe umma, lazima uwe umesoma elimu ya kutosha, sio kupabanya pabanya. Kwanza kajishaganya. Nakumbuka alisoma Qur'ani, alisoma andiko la Qur'ani mwenye msomaji 87:15 inayosema hakika hii Qur'ani Hebu soma, sio kauli.
87 kumi na ngapi mwalimu?
15.
15 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Ndio.
87 15.
Ndio.
Akakumbuka jina la Mola wake.
Alisoma hii Qur'ani sio kauli ya shetani aliyefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Kila mmoja alisikia hiyo aya. Hii Qur'ani sio kauli iliyoletwa na shetani aliyebaidishwa katika rehema za Mwenyezi Mungu ama aliyefukuzwa katika rehema za Mungu. Ngapi?
81:25.
Asante kaka, twende.
Wala hii si kauli ya shetani
Wala hii Qur'ani ndio mumuelewe, mjue kwanza anahitaji darasa. Wala hii Qur'ani si kauli ya shetani
aliyefukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu.
aliyefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo iko wazi, aliposoma hii aya akasahau tena, akataka kufanya Qur'ani kwamba imeletwa ni shetani, na akatanguliza aya ya kusafisha Qur'ani kwamba Qur'ani sio kauli iliyoletwa na shetani aliyebaidishwa katika rehema za Mungu. Akasoma 2:97. Soma hiyo Farisi.
2:97. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Akataka kusema ati Qur'ani imekuja na shetani, na pale mwanzo alisoma haikutokana na shetani. Mimi namshangaa huyu. Teremka chini, sema
Sema anayemfanyia ushindi Jibril,
anayemfanyia ushinde, yani uadui malaika Gabrieli.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
Kwa kuwa Gabrieli ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammadi,
asiyepelekee Mayahudi
asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
ni bure, hana kosa Jibril. Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako
Hakika Jibril, malaika Gabrieli, ameteremsha Qur'ani moyoni mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa idhini.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa elimu yake chache akataa kusema kwamba shetani ndiye aliyeteremsha Qur'ani katika kifua cha Muhammad, lakini Qur'ani inasema Jibril. Twende tumuelimishe zaidi. 26:192 Qur'ani. Qur'ani ililetwa na malaika Gabrieli, ushindwe kabisa.
26
Teremka chini.
29
26:192.
192. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wacha tuwape elimu ya bure. Teremka chini.
Na bila shaka, bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa walimwengu wote.
Na bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa walimwengu wote.
Ameteremsha haya
Ameteremsha haya
muhuisha sheria mwaminifu
muhuisha sheria mwaminifu.
Jibril.
Ndio Kiswahili kinamtatiza. Afali Kiswahili beta.
Imbe
Ndio matatizo. Msomaji, tutoe Qur'ani kabisa kwa mashetani.
ndio,
Tunaitoa wapi? Hiyo hiyo sura huko 26:210. Alafu nifundishe jini ni nini na shetani ni nini. Maana hajui kutofautisha jini na shetani. Hiyo ndio shida yake. Teremka chini.
wala
Wala mashetani
mashetani hawakuteremka nayo
hawakuteremka nayo hii takbiri.
hii Qur'ani
Aende madrasa.
kama wanavyodai kusema hao makafiri katika kuitukana.
Kama kina nani? Ni matusi tu, matusi ya makafiri tu kusema Qur'ani imeteremshwa na mashetani. Hiyo ni matusi tu ya hawa makafiri. Allah alitueleza. So ukisikia mtu anasimama anasema Qur'ani imekuja na shetani, unaelewa hiyo ni garadha tu.
Tushawazoea. Takbir!
Allahu Akbar. Msomaji, turudi twende pole pole.
Anasema rudia haya.
Kuna mengi ya kuelimisha hapa. Akaja akasema ikiwa Qur'ani ni kauli ya shetani, ina maneno gani? Akaruka katika Suratul Jin. Kabla niende katika Suratul Jin, wacha nimfundishe shetani ni nini.
Kidogo mwalimu, nawaomba wasikilizaji, tafadhali, tafadhali, wametulia, msiongee mwalimu akiongea, tafadhali nawaomba.
Wametulia.
Sawa, endelea mwalimu.
Safi. Msomaji, tutofautishe shetani na jini.
Mwalimu
Kwanza shetani ni nani? Ayubu 1:6 African Bible, tuwafundishe maana hapa ni elimu ya bure.
Ayubu 1:6.
1:6. Ndio.
Mwalimu nimefika 1:6 kitabu cha Ayubu.
Aha. Aha.
Inasema Shetani, neno la asili la Kiebrania
Ndio. Shetani ni neno, jina shetani ni jina la sifa kama president, minister, majina ile si jina la mtu binafsi. Neno la asili la Kiebrania. Kumbe neno shetani limetokana na neno la Kiebrania. Teremka chini.
linamaanisha kazi na si jina binafsi.
Linamaanisha kazi, na jina shetani si jina binafsi.
Kwa hiyo neno hilo shetani linatafsiriwa vizuri zaidi
Kwa hiyo neno hilo shetani limetafsiriwa vizuri zaidi
kama mpinzani.
kama mpinzani. So shetani sio jina la kiumbe halisi.
Shetani,
Yoyote ambaye ni mpinzani anaitwa nani?
shetani
Na ndiposa Petro alipobishana na Yesu, Yesu alimuita nani? Twende katika kitabu cha Mathayo 16:23. Mpishani yoyote, mwenye kupiga yoyote anapata hiyo sifa. Kumaanisha kwamba jina shetani ama shetani anaweza kutoka katika viumbe viwili. Anaweza kuwa mwanadamu ama anaweza kuwa katika jini. Allah anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina liis wal jin. Allah amejalia katika kila nabii adui, nao ni katika mashetani watu na mashetani jini. So hili jina shetani linakuja likitafsiriwa vizuri ni yoyote ambaye ni mpinzani, na anaweza toka katika jini ama binadamu. Teremka chini.
akageuka akamwambia Petero, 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 nenda nyuma yangu shetani.
Yesu akageuka akamwambia Petro, Petro, Petro. Nani? Hapa Yesu alimuita lile jina kwa sababu kuna maneno kapiga kwa nani?
Kwa Yesu.
Hapo nataka wakuje wabadilishe mada waingie sasa huku. Maana mimi najua vile naenda ndivyo sasa nawaigiza kwenye mashimo sasa. Msomaji, kwa hivyo tushaona kwamba jini anaweza, yani shetani anaweza tokana na jini ama anaweza tokana na binadamu.
Mwalimu
Na ndio katika andiko aliyonukuu tena akasoma vizuri, Mwenyezi Mungu atajaza jahanamu na majini na watu wabaya. Sawa?
kabisa.
Kumaanisha watu wabaya wataenda wapi?
Motoni,
Na majini wabaya wataenda wapi?
motoni.
Tena kasoma andiko nzuri sana, Efeso 6:12, matatizo Kiswahili.
Waefeso
6:12. Andiko la natenganisha, sio kila ndio nasikia pepo baya. Ukisikia pepo baya, opposite yake ni nini?
ni mzuri, kunayo mzuri,
Ukisikia baya ina maana kuna opposite nzuri. Pepo baya ina maana kuna pepo pengine, kuna mtu.
mzuri, mtu mbaya mzuri.
Sasa nitawaonesha wapi kuna pepo wazuri. Tulieni tu, niko hapa. Teremka chini.
Kwa maana kushindana kwa sisi si juu ya damu
Kwa maana kushindana kwa sisi si juu ya damu.
na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndio, ndio. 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 Juu ya majeshi ya pepo wa nini?
Wabaya,
Ina maana kuna pepo.
wabaya,
Kama kuna pepo wabaya, lazima kuna pepo.
wazuri.
7:20 African Bible, tanbihi yake Yohana.
7:20 Yohana 7:20
Ndio. Maana kama kuna wabaya lazima kuna wazuri. Teremka chini.
aya 7:20
African Bible tanbihi yake.
aya 7:20.
Ndio.
Una pepo katika maandiko bora ya zamani
Una pepo katika maandiko bora ya zamani la Wagiriki na Warumi, pepo alikuwa kiumbe mzuri.
ya Wagiriki na Warumi. Pepo alikuwa kiumbe mzuri mwenye nguvu za kimungu,
Kumbe alikuwa kiumbe nini?
mzuri
Ndio nasikia ukisikia pepo mbaya pia ujue kuna pepo
mzuri.
5, dakika 5.
Zatosha kuwatoa kanisani mwende msikitini. Hawa pepo wabaya itikadi yao na wanapatikana wapi? Kwanza 3:11 tuwape kibarua Marko.
3:11 Marko.
Pastor anafurahi hapa, anasema hapo kweli kabisa, hapo mwalimu umenena. Pastor ukisilimu tunakuita Ibrahim. Teremka chini.
3:11 Marko inasema,
Ndio. Pastor mzuri tu hapa. Teremka chini.
na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Na pepo wachafu kila walipomuona Yesu, wewe wa Mungu. Kanisaidia sana bwana Titus.
Alitoa majini katika 72:3. Wale majini hawaamini Mungu ako na nini?
Ako na mtoto.
Maana hao majini wamekuwa kina nani?
Waislamu.
Na hao ambao wanasema Mungu ana mtoto, maana Waislamu hawaamini kabisa Mungu ako na nini?
Na mtoto.
Lakini hao wanasema Mungu ana nini?
Anaye mtoto.
Hawa ni wa dini gani kama sio Wakristo?
Wakristo damu tena.
Na ndio nasikia wanasema wamo wapumbavu. Hebu twende 72 72:14. Kuna wengine wamesilimu, wengine wamebaki kanisani. Alafu wa kanisani wanasumbua kweli. Wachungaji kila siku ya Jumapili, toka pepo! Come on! Ukiona wakitoa, angalia TV utaona vile wanatolewa. Hao ni wakule wapi?
Kanisani.
Msikitini huwezi kusikia wale wanasali na kwenda zao. Teremka chini.
72 ngapi mwalimu?
Ati anasema wengine walikuwa wamefunga, wengine hawakufunga. Hawa vijana wa vituko ndivyo hivyo wanafanana na wale ambao hawafungi.
Na wao pia wafungaji. Mabradha zao tu.
Yaani wale Waislamu walifunga. Yaani yeye mwenyewe anajitumbukiza ndani.
Mwenyewe tu.
Wale Waislamu walikuwa wamefunga majini katika mwezi wa Ramadhani. Lakini wale ambao ni wa upande wao hawakufanya nini?
Hawakufunga.
Bahati yao ilikuwa mbaya, walikuwa wamefungiwa katika milango ya Jahannam. Walikuwa wamefungwa wote. Teremka chini.
72 ngapi mwalimu?
72:14.
14.
Aha.
Inasema hivi, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu
Ndio. Aha. Aha. Wamo miongoni mwa majini, na ukisikia jini sio shetani. Atikanusha jua la kuwa shetani. Wamo miongoni mwetu waliosilimu
na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka,
na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka, wamekataa kuwa Waislamu. So wamegawanyika majini. Kuna Waislamu na kuna wale ambao si nini.
sio Waislamu kabisa.
Msomaji upo? Hawa ambao sio Waislamu wanapenda kwenda wapi? Luka 11:24. Sikiliza vitu.
Luka 11:24.
24. Kimaro ananiangalia vibaya kama ni mimi nilimwambia kuwe Mkristo. 11:24. 24.
11:24.
Ndio.
Inasema hivi, inasema pepo mchafu,
Aha. Ndio. Pepo mchafu. Na nimesema ukisikia mchafu ujue kuna
unaye mwingine msafi.
ehe, teremka chini.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji.
Pepo mchafu akimtoka mtu anapenda kwenda mahala ambapo hakuna nini.
Maji.
Kwa hivyo mapepo wachafu wanaendaga pale hakuna nini.
Maji.
Waislamu ukienda kwa msikitini kumejaa nini?
Maji mingi.
Chooni wanaenda na nini?
Maji.
Wakienda kusali wanafanya nini?
Wanatawadha na maji.
Na pepo anaendaga mahala hakuna nini?
Hakuna maji.
Sasa jijazie, pepo wachafu wanaendaga kule hakuna maji, ni wapi huko kama sio huko kweli?
Na kweli ndio wanasumbua.
Wanasumbua tu sana.
Takbir.
Allahu akbar. Msomaji, hebu tumuoneshe Samueli wa pili 16:14.
Naam.
Hawa pepo wasafi na wachafu wote wametoka wapi? Samueli wa pili 16:14.
Samueli wa pili
16:14.
16:14. Inasema
Harakisha, muda ndio huo.
16:14.
Kijana hakwenda vibaya sana, ndio posa na mimi nimeenda kama yeye tu. Teremka chini.
Naye mfalme na watu wake wote
Ndio. Naye mfalme na watu wake wote
waliokuwa pamoja naye wakafika. Wamechoka sana.
Uko 16:14.
16:14 Wafalme.
16:7.
Wafalme.
Samueli.
Samueli ndio niko Samueli.
Samueli wa pili 16:14.
16 ndio nimesoma mwalimu.
16:7.
16:7.
Ndio.
Ana Shimei.
Ndio.
Sawa.
Sawa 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 sawa. Haya.
Asante. Tunaingia awamu ya pili ya dakika 10. Wakristo wachukue dakika 10 na Waislamu wachukue dakika 10. Karibu Mwalimu Timotheo.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani hao watu wanakufa. Naomba Waislamu sikilizeni vizuri sana, kwa sababu mnadanganya danganywa, mnafikiri sisi tumepotea. Mwalimu, huyu alikuja akasema, kisha punguzeni kelele zenu, sizitaki.
Naam.
Sikuja hapa kucheza, nimekuja kuwafundisheni. Kama una pressure nenda nyumbani. Usifikiri nimekutoka nyumbani kuja kuonekana hapa. Wakristo naomba msikilize hawa wanaofanya vituko. Atie shetani si nini?
Ati si jini.
Sasa huyu anasoma shule gani? Uislamu haujui, Ukristo alitoka hakujua. Soma kitabu kimeandikwa na nani?
Kimeandikwa na Muislamu.
Ehe.
Ndio.
Nisomee ukurasa wa 105.
Aha. Yaani kimeandikwa na Ahmad Sakir.
Kimeandikwa na Ahmad Shakir, ndiyo?
1 2. Haya wameyatuma. Inasema je, ndio ameyatuma au?
Naam. 1 2 1 2.
Je, Ibilisi ni jini au ni malaika?
Ndiyo. Ibilisi ni jini ama ni malaika?
So, jibu ni jini anayotokana katika jamii ya kijini.
Jibu linasemaje? Kwa hivyo ukisema Ibilisi unasema nini?
Ni jini.
Ahmalizia.
Alikuwa ni mkuu wa majini.
Alikuwa mkuu wa nini?
Wa majini.
Ndiyo.
Ni baba wa majini yote.
Kwa hivyo ukisema shetani unasema maana yake nini?
Ni jini.
Na huyo Yesu amesemaje? Kisha hiyo Waislamu mnapiga tu makofi bila kufikiria.
Inaendelea kusema Ibilisi ni baba wa majini yote.
Ndiyo. Ibilisi ni baba yote. Sasa alikuwa anasema nini? Yaani ukizungumza wacha kuwapandisha moli hawa wasiojua. Mwalimu akaja akasema hivi kwamba wewe ile aya uliyotoa ushamtega 81:25 umemtega, akaja akaingia mzima mzima.
Naam. Naam. Sana. 81 inasema wala hii si kauli ya shetani.
25 inasemaje mwalimu wangu? Wala hii hapo kuna Qur'an.
Hakuna.
Hiyo aya imesema wala hii Qur'an. Hakuna hiyo aya sema wala hii Qur'ani. Qur'ani inasema katika 2:97 inasema qul man kana aduwan li Jibril. Hapa hakuna fataha, hakuna cha nini, aya iko safi. Aliyekuwa adui wa nini?
Wa Jibril.
Wa Jibril. Fa innahu nazzalahu ala qalbik biidhnillah. Tafsiri unavyotaka, aya imekauka. Aliyekuwa adui wa Jibril ndio kateremsha nini?
Hii Qur'ani.
Qur'an. Umeelewa? Asante. Mwalimu akaja akasema hivi, kwao hawafukuze nini?
Ndio. Naam. Mapepo.
Jamani, wana haki. Huyo bwana amemaliza kazi.
Amemaliza.
Awafukuze nini?
Mapepo.
Kwa hivyo kenda msikitini usitarajie kutolewa nini?
Pepo.
Asante sana mwalimu.
Utafukuzaje ndugu yako?
Ndio 49:10 wewe Qur'ani.
49:10.
10.
Hakika
Inasemaje?
Waislamu wote ni ndugu.
Waislamu wote ni nini? Na amesema majini nini?
Ni ndugu.
Sasa utamfukuza ndugu yako.
Wapi?
Innamal mu'minuna ikhwa. Sasa wewe na mapepo ndugu utamfukuza ndugu yako. Yesu anasemaje? 10:5 umefika. Anzia hapo, anzia 5.
Inasema hivi kitabu cha Mathayo 10:5.
Ndio. Mathayo 5 ndio nzuri mpaka 8.
Inasema hivi
Ndio.
hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Hao 12 akisema nini? Malizia. Ndio.
Afadhali shikeni njia ya kuendea kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Sasa piga aya 8 kwa sababu ya muda.
Pozeni wagonjwa,
Yesu anatupa mamlaka, fanyeni.
pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, pepo
Ndiyo kweli sana, toeni. Toeni nini? Umesoma vibaya. Yesu angesema hivi, toeni baadhi.
ya mapepo.
Tupe aya moja. Yesu anasema toeni baadhi ya pepo. Yesu anasema toeni pepo.
Na mwache pepo
Sasa tunapotoa wanakuja kwenu. Sasa mtawafukuza ndugu zenu.
wanaosomea Qur'ani.
Akija kule anasikia vizuri, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kepo kimya. Bismillahir rahmanir rahim.
Rahmani Rahim.
Kepo kimya. Alif lam mim.
Alhamd.
Pepo kimya. Utamfukuza wewe? Wewe. Mwalimu.
Ndio. Hii hajaiona hii.
Hiyo mpya. Mwalimu akaja akasema Qur'ani.
Ndio.
Ala, we, surudisha hapo kwanza ndio chukue. Akaja akasema eti Qur'ani haikuteremka na nani?
Ndio.
Na haikuteremshwa na shetani. Kama haikuteremshwa na shetani, basi walioandika Qur'ani walikuwa na shetani. Oh yes. Mwalimu, maisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inasema wakati mtume alipopata utume walikuweko watu sita tu katika Maka waliojua kuandika.
Ukurasa wa 8. Muhammad waliofanyaje? Nani?
Nne katika hao walikuwa katika Uislamu, wakawa ndio waandikaji wahi za aya za Qur'ani.
Kina nani? Ndiyo. Tulia. Wale ambao miongoni mwao walikuwa wanaandika aya za Qur'ani ni hawa.
Saidina Abubakar, Saidina Abubakar, Saidina Abubakar
Nani? Mara ya tatu. Kwa hivyo Abubakar alikuwa anaandika aya za nini?
za Qur'ani
Piga mayunga mara moja, ukurasa wa 49.
inasema hapa pasazi kitu sana, inasema
Ndiyo. Si wao wameleta African Bible. Ukileta African Bible tunabadilisha kidogo. Jamani, Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa mwandishi wa aya za nini?
za Qur'ani.
Alikuwa na nini?
Abubakari anasema,
Mwenyewe.
hakika mimi ninaye shetani, ninaye shetani.
Abubakari. Eti nini? Na alikuwa anaandika nini?
Qur'ani hunifikia mara kwa mara,
Abubakar anasema shetani anamfikia nini?
mara kwa mara.
Ndiyo.
Basi wakati wowote atakaponifikia muniepuke.
Ndiyo. Abubakari mwandishi wa wahai wa Qur'ani alikuwa na nini?
Sheitani
Na anawatahadharisha akimfikia afanye nini?
mbio
Sasa wewe vipi wewe?
wanajadiliana
Sasa wewe waambie Waislamu ukweli.
Dakika 4, dakika 4.
Safi mwalimu wangu mwenyekiti, asante mwalimu. Upo?
sana.
Sasa huyo ni Abubakar. Mtume mwenyewe vipi?
Naam,
Mtume mwenyewe yupo?
naam, hicho kitabu kije.
Naomba hicho kitabu kirudi pale.
Inasema
Ndiyo. Ukurasa wa 703.
inasema kitabu cha Qur'ani ya Abu
703. Hadithi ya Abi Huraira.
inayaweka zaidi mazingira ya kukubaliwa kuwa Mtume Muhammad
Naam. Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana shetani, alikuwa ana shetani tangu kuzaliwa.
ndiyo. Eti nini? Ndiyo. Tangu mwalimu, unajua kina Yusufu wakiwa hakuna walimu wanatambaa sana, ndio kwa sababu hawakubali Wakristo kufanya debate.
Ndio.
Yusufu amewahi kukubali kufanya debate hapa? Sana wafukuza tu. Sisi tunawaalika Waislamu wote msikitini, maimamu wasikilize. Wakenda kule, na kweli kama kuna mtu ambaye wananichukia, Waislamu wananichukia wewe, lakini Yesu Kristo ananipenda. Ime.
Amen.
Haleluya. Alikuwa na nini?
Alikuwa na shetani tangu kuzaliwa
Tangu. Asante. Sasa wewe mwalimu upo?
Sana.
Ukurasa wa 20.
Inasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani
Inasemaje? Meza mate. Adam na Hawa mnawajua wazazi wetu wa zamani wale.
sana.
Malizia.
Hawakufanya jitihada kumwezesha shetani na wanayo kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kuna kuwa Waislamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni Mtume Muhammad tu
Ni Mtume Muhammad tu
aliyemsilimisha shetani Muislamu.
akawa. Rudia vizuri.
Shetani akawa Muislamu.
Nani alimhubiria?
Muhammad
Mwalimu, upo?
ndio sana.
Uko wapi?
Niko Mtume
Hiyo anamwambia hiyo haraka futa. Hiyo haiwekwi kwa YouTube.
hiyo futa.
Mtume.
Mtume apasuliwa
Sikilizeni, Mtume Muhammad anapasuliwa.
na kutolewa shetani.
Anafanya operation, ndio.
Inasema alipasuliwa akatolewa shetani mara nne.
Ndio. Mara ngapi?
Mara nne. Mara ya kwanza mtume akiwa na umri wa miaka 3. Ya pili akiwa na umri wa miaka, inaendelea kusema ikiwa na umri wa miaka 10
Ndio. Naam. Tulia. Kwa hivyo alikuwa akitoka akifanyaje?
akirudi.
Malizia.
Mara ya tatu
Asema hivi, shetani anapotoka huwa anapitia pitia nini? Huyu alikuwa anapitia wapi ndiye akarudi kwa mtume? Ndio swali hapa. Malizia.
Mara ya tatu akiwa katika umri wa miaka 40.
Ndio.
Mara ya nne pale alipoandaliwa kupelekwa Isra.
Sasa wapi alitolewa tena mara ya tano? Maana ametolewa na arudi. Wapi alitolewa mara ngapi?
Mara ya tano.
Sisi tunaposema hatuna uhusiano na nini? 16 16 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 16:16.
16. Kuna shetani alikuwa anataka kudanganya Wakristo kina Paulo, alifanya nini?
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo ya uaguzi akatukuta, aliwapa bwana zake faida nyingi kwa kuagua
Paulo huyo. Ndio. Kumbe pepo ana nini? Ana faida nyingi sana.
sana.
Ndio.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele
Huyo pepo anafuata kina Paulo akipiga kelele.
akisema, watu hao ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiria njia ya wokovu
Ndio. Angalieni, pepo anajaribu kutumia maneno mazuri ya kuhadaa watu.
mazuri.
Paulo alifanyaje?
Akifanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akawa akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu, la Yesu, mtoke mtu huyu.
Ndio. Ndio. Kwa jina la nani? Ndio. Na mimi naamuru kwa jina la Yesu mapepo mwatoke Waislamu.
Sawa.
Amen.
Mwalimu wa Kikristo amechukua dakika 10, sasa 10 za Yusufu.
Yaani namhurumia huyu, hata nashangaa alikuwa akifanya nini msikitini. Kweli hata ukufaa kuwa msikitini. Msomaji upo?
Acha. Naam, niko mwalimu.
Kwanza karibu maelezo 4 au 5 yanavunjwa na moja tu unapiga knockout huyu. Ujue kwamba alikuwa msikitini kucheza cheza na ndio hangeweza kukaa huko. Msomaji, kwanza mashetani marafiki zao ni kina nani?
Naam.
Chukua Biblia ya Qur'ani tafsiri ya Farsi 476, twende tambii yake, tumpe raha duniani sasa.
476.
Ndio tumpe shindano pole pole, teremka chini.
Inasema hivi 476.
476. Amesema Abubakar alikuwa na shetani, amesema Muhammad alikuwa na shetani, tumpe shindano. Teremka chini kwanza kabla ya kwenda. Ndio
Muradi wa marafiki wa mashetani
Mungu anasema mradi wa marafiki wa mashetani ni wale makafiri.
ni wale makafiri wanaopigana na Waislamu, wanaopigana na Waislamu
Ati unasikia? Marafiki wa mashetani ni wale makafiri wanaopigana na nini?
na Uislamu
Kwa hao wamekuja kupigana na nini?
na Uislamu
Kumbe wao ndio marafiki wa kina nani?
wa mashetani.
Kasema kwamba mtume alikuwa na shetani, Abubakari alikuwa na shetani. Chukua Mayuga, Qur'ani aliyoisoma tafsiri ya Mayuga ukurasa 703, sikiliza vitu.
Au kurasa 703.
Anasikia raha, anajua shindano inakuja pale. Ukurasa wa 703. Teremka chini.
703 mwalimu.
Qur'ani kaja naye mwenyewe, tumfundishe nayo.
Inasema riwaya ya Abu Huraira
Riwaya ya Abu Huraira.
inaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na shetani tangu alipozaliwa.
Ndio. Riwaya aliyosoma ya Abu Huraira inaweka mazingira zaidi ya kukubalisha kwamba mtume alikuwa na shetani tangu kuzaliwa. Teremka chini.
Asemavyo Mwenyezi Mungu.
Asemavyo. Tumeachana na Abu Huraira. Abu Huraira ni binadamu. Yeye ndiye aliyoweka maneno akasema mtume alikuwa na shetani. Abu Huraira tunamweka kando, tunaingia kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Anasemaje Mwenyezi Mungu kuhusiana na hili jambo ambalo Abu Huraira na wengine hapa wanasema mtume ana shetani? Teremka chini.
Baada ya kusoma riwaya ya Anas bin Malik na riwaya ya Abu Huraira juu ya Mtume kuwa ana shetani, sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
Baada ya ndio sasa wachana na riwaya ya Anas, wachana na riwaya ya Abu Huraira, soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
Akasema Ibilisi,
Mwenyezi Mungu sasa anazungumza wakati ndani ya Qur'ani Ibilisi anazungumza, anasema
Mola wangu, kwa sababu umenihukumia kupotea,
Mola wangu. Mungu alipomwambia shetani wewe ondoka hapa, shetani anamwambia Mungu, kwa kuwa umenihukumia kupotea.
lazima nitawapambia potevu.
Ile maiki imepata majini wa Kikristo.
Betri.
Ashikilie muda hapo.
Mshikie mwalimu muda hapo.
Sio majini wa Kikristo amekuja.
Awe lazima ni Mkristo mkorofi.
Amekuja jini Linjoni.
Sijui kama ni lile laitwa
Wewe ushitwe, utachoma mahindi paka ufikiwe na umauti wewe. Teremka chini. Amenisikia? Hajasikia hiyo. Teremka chini. Bado. Wakristo mmefilisika, hata mawe ya maiki hakuna. Yaani Wakristo nyinyi ni maskini sana.
hili lazima ni jini laitwa Titus hili. Toka katika jina la Muhammad imeenda.
Nimeenda.
Haya.
Wakicheza tutawaangusha, mafuta tunayo. Teremka chini.
Inasema, Mola wangu, kwa sababu umenihukumia potevu,
Ndio. Mola wangu, haya ni maneno. Mola wangu, kwa sababu umenihukumia upotevu.
lazima nitapambia upotevu katika ardhi, na hakika nitapoteza wote isipokuwa waja wako miongoni mwa waliosafishwa.
Ndio. Ndio.
Hakika wewe
Mungu anamwambia Ibilisi, hakika wewe Ibilisi
mamlaka juu ya waja wangu,
hauna mamlaka juu ya waja wangu.
na Mola wako anatosha kuwa ni kwa kutegemewa. Hakika yeye shetani hana nguvu juu ya wale walioamini,
Hakika yeye shetani hana nguvu juu ya Waislamu, hana nguvu juu ya walioamini, hana nguvu juu ya Abubakar, hana nguvu juu ya Omar, hana nguvu juu ya wale walioamini.
wanaomtegemea Mola wao Kama shetani hana nguvu ya kuingia waumini,
Ndio. Kama shetani hana nguvu ya kuwaingia Waislamu,
seuze mitume wa Mwenyezi Mungu
seuze mitume wa Mwenyezi Mungu.
kinyume na haya.
Basi yaliyo kinyume na haya hayo akina Abu Huraira na akina Timothy.
Aya hizi ni katika riwaya za kupotosha
Hizo riwaya umesikia huko mwanzo za kusema mtume ana shetani ni katika riwaya za kupotosha. Walichukua ile mambo ya kupotosha na ndio akasoma nusu huyu mjanja afurahishe wa Kristo waseme haleluya amen, wapatie mashiriki hapa.
ambao
Teremka chini.
unalenga kuchafua
Ndio hizo zinalenga kuchafua sifa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kumbe hizo walikuwa kisoma zilikuwa zalenga tu kuchafua sifa ya Muhammad, lakini sio za kweli, maana hizi zile zinapigana na maneno ya Mungu, na maneno ya Mungu ndiyo bora kuliko ya Abu Huraira na Anas. Msomaji, nani alikuwa na shetani?
Mwalimu,
Nani alikuwa na mwanafunzi shetani? Kwanza kasema Qur'ani, tena karudia tena. Qur'ani imetokana na nini?
mashetani
Tumrudie tena. Pili, Qur'ani 26 210. Hata wacha na hata akirudi atasema tu tena.
aya 26 102
210.
210 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, wala mashetani hawakuteremka nao.
Ndio. Ndio. Wala mashetani. Alafu hii mbona zinaharibika wakati tumekuja au sikia hiyo inakatakata.
Ili pepo laitwa Titus hili, kuna pepo laitwa Titus linasumbua.
Ndio.
4 dakika.
Inasema wala mashetani
Aha. Aha, wala mashetani.
hawakuteremka nayo Qur'an,
Wakristo nunueni mawe bana. Ah, mshitwe.
wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani
Ndio. Wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani
kama wanavyodai kusema hao makafiri
kama wanavyodai kusema hawa makafiri.
katika kuitukana.
So wewe wachana nao waendelee tu kutukana Qur'ani hawa makafiri. Vile wanasema imekuja na mashetani. Ukisikia mtu anasema Qur'ani imekuja na mashetani, unajua ni gal tu. Unaacha tu. Baki skata fulia.
Galata tu.
Ndivyo tu. Msomaji, hebu tuone aliyekuwa na marafiki mashetani ni nani? 6:70 kitabu cha Yohana.
6:70 Yohana.
Ndio.
6:70 Yohana.
Yohana. Alafu mtafute vyombo bana. Mnanunua magari na mnunui vyombo. Teremka chini.
6:70 inasema hivi,
Ndio. Yaani mmejipenda kuliko kazi ya Mungu. Teremka chini.
Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara
Yesu. Ndio. Je, Yesu anasema mimi sikuwachagua nyinyi 12 na mmoja wenu?
na mmoja wenu ni shetani?
Kumbe katika wanafunzi 12 wa Yesu mmoja ni nani?
Shetani.
Msomaji, ukitaka kujua shetani anafanya kazi na kina nani, inabidi usome kitabu cha Timotheo cha kwao kanisani ya SDA, ukurasa wa 47 kipengele A, tumaini kuu.
Mwalimu,
Sikiliza vitu.
shetani alikuwa amewashawishi mapadere
Shetani kumbe shetani anashawishi kina nani? So ukiona padre unajua anashawishiwa na nani?
na shetani.
Kwa hivyo mapadre huwa wanashawishiwa na nani?
Shetani na maaskofu
Na maaskofu wameshawishiwa na nani?
shetani wa mamlaka ya papa.
Ndio. Tulia msomaji.
Mwalimu,
Ikiwa mapadre wanashawishiwa na shetani, papa anakuwa ni nani? Ukurasa wa 92.
hiyo hiyo ukurasa wa 92.
Ndio.
Inasema hivi,
Kwanza hawa ni Wasabato. Wewe kama ni Mkatoliki wanajua kwamba wewe unaongozwa na shetani. Hawa ni wa SDA. Alafu wewe ukifika wakati wa mchango unawekea kumi yako, na wanasema papa wako yule wa Katoliki ni shetani. Sikiliza.
amri ya papa ilipomfikia Luther alisema, ninaidharau na kuishambulia kuwa ina kufuru, ni ya uongo, ni Kristo mwenyewe aliyoshutumiwa ndani yake.
Aha. Amri ya papa. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. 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 Ndio.
Tayari ninahisi uhuru mkubwa moyoni mwangu, maana hatimaye ninafahamu kwamba papa ni mpinga Kristo
Ndio. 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 Aha. Ndio. Papa ni mpiga Kristo, na kwamba
na kwamba kiti chake ni kile cha shetani mwenyewe,
kumbe kulingana na itikadi ya Wasabato wanasema kwamba Wakatoliki na papa yao, papa wenyu kiti chake ni cha nani?
cha shetani.
Kwa hivyo hawa Wanaamini Wakatoliki wanafuata nani?
Shetani.
Alafu ukisikia haleluya anasema amen, na hawako na nyinyi. Sasa hiyo wanajifanya wanapiga Uislamu, wakienda kule kanisani wanasema hata Wakatoliki papa yao ni nani?
Shetani.
Ndio wale wale Qur'ani ilisema wakiwa na nyinyi wanasema tumefanya nini?
Tumesikia, tumeamini.
Tumeamini. Wakiondoka wakienda kwa mashetani zao kule kanisani wanasema tulikuwa tunawacheza shele wale. Ndivyo katoa yeye mwenyewe. Ndio hao watu tunaelezwa hapa, wanajifanya wanapiga Uislamu wako na nyinyi Wakristo wengine, lakini wakienda kanisani wanasema tulikuwa tunawacheza sele wale, papa yao ni shetani. Msomaji 16:23 kitabu cha Mathayo.
Mwalimu 16:23.
Tunawapa kibarua hiyo.
Akageuka akamwambia Petero, Petero, nenda nyuma yangu Shetani.
Ndio. Ndio. Petro. Nani? Petro, Yesu anamuita nani?
Shetani,
Na Yesu alisema nami nakwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga nini?
kanisa langu
Kumbe kanisa limejengwa juu ya nini?
ya shetani,
Kwa hivyo ukitaka shetani umpate wapi?
kanisani kwa kina Timotheo.
Kwa nini mimi nimesema? Petro ni shetani mwenyewe. Ukitaka shetani, na ndio mwimbaji akaimba shetani toletha waingĩrĩire kũ ũkĩingĩra kanitha-inĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia. Mwenyekiti anasikia hiyo, ni kansula wa kwetu. Ukieheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku, yaani uliondoa kiti cha mhubiri shetani akaweka kiti yake wapi?
Kanisani,
So state house ya shetani iko wapi?
kanisani kwa kina Timotheo.
Na ndio tanbihi ya Qur'ani ikatuambia 4:76, tanbihi, rudia tena.
4:76.
Ehe, mradi wa marafiki wa mashetani ndio.
4:76. Inasema hivi:
Amerusha mawe polisi. Teremka chini.
muradi wa marafiki wa shetani
Mradi wa marafiki wa mashetani ndio.
ni wale makafiri wanaopigana na Waislamu.
Mshindwe marafiki wa mashetani.
Viva Saik Thika na Rero, shamba la mananasi.
Pepo.
Asante walimu wa pande zote mbili. Wamechukua dakika 15 na wakachukua dakika 10. Tunaingia awamu ya tatu, awamu ya maswali. Na swali linatoka kwa Waislamu. Ndani
Nimeuliza nje, sisi tunauliza hapa watu wa nje.
watu wa nje, wasikilizaji. Kwanza tunapea wasikilizaji. Nani Muislamu ambaye ako na swali aulize Wakristo, walimu wa Kikristo?
Sheekh Talaada Yusuf weydiiyota. Ma Yusuf weydiiyo waxa weydiirta. Yusuf weydiiyo waxa weydiirta.
Kwa haraka, kwa haraka.
Waraa wax fudud weydiin hooy.
Yule ako na swali aweze kukarimbia.
Naga taa hooy tulia.
Mwalimu weka swali.
Msomaji, mimi nataka niulize swali kidogo tu, na sitaki nipitishwe milima na mabonde, nianze kuzungushwa huko nikipelekwa na huko sijui na wapi.
Naam.
16:15. Ili swali sio kwamba halijaulizwa, tumeuliza, tutazidi kuuliza na tutaendelea kuuliza mpaka siku ile tutajibiwa. 16:15 kitabu cha Marko.
Kitabu gani?
Wewe vipi?
Nafikiria namba ya simu
Namba ya simu ni ya Onyango hiyo.
16 16 15.
16:15. Sijui walitupa wapi Onyango. Unajua Onyango kidogo ana ule uchangamfu wake wa Kisumu.
Chini.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Ndio Yesu anasema kuambia wanafunzi wake, na hawa tukiwauliza watasema ni miongoni mwa wanafunzi waliokuja nyuma. Yesu anawaambia enendeni ulimwenguni kote, dunia yote, teremka chini,
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Ndio, tulia. Yesu anasema injili ipelekwe kwa kila kiumbe. Swali, jini ni kiumbe ama si kiumbe? Na kama ni kiumbe, akipelekewa injili atakuwa dini gani?
Mwalimu Titus, chukua dakika 5.
Haya. Mwalimu, unajua tuanze kufundisha Tumaini Kuu ukurasa wa 47.
47.
Ndio.
Yaani hajui tulikuwa tunacheka.
Sana.
Ukurasa wangapi?
Wa 47 kipengele cha A.
Asante. 47.
Mapadre.
Mapadri. Oh, shetani alikuwa amewashawishi mapadri.
Tulia, ni wakati uliopo ama wakati uliopita?
Unajua huyu ana matatizo.
Haisemi shetani anawashawishi.
Alikuwa amewashawishi mapadri.
Alikuwa akina nani? Bas, alafu mwalimu akasema hiki kitabu ni cha SDA. Wa SDA wanasema papa kiti chake cha enzi kiko wapi? We vipi?
Huyu bwana anataka anyimwe nauli kwa sababu yes, Waprotestanti
Sana. Waprotestanti ikiwemo wa SDA sasa ndio
sasa wanawajali Ukatoliki zaidi.
akina nani? Kwa nini hukusomea watu waelewe? Sisi ndio tunawajali zaidi. Sawa mwalimu eh?
Ameelewa.
Anajifanya aoni.
Ndio naona tuko pamoja, lakini Shia na Suni wanakungutana.
Sana. Sasa mwalimu amauliza hivi.
Nipo. Naam.
Yesu anasema twendeni, Wakristo wanatumwa, wanafunzi wanatumwa ulimwenguni kote wahubirie kila.
Kiumbe
Akauliza, je, jini ni nini?
ni kiumbe.
Ni kiumbe. Na huyu kijini akihubiriwa atakuwa dini gani? Wa dini gani?
Dini gani?
Wacha nikwambie, katika Mungu aliumba viumbe hivi. Wakorintho wa kwanza 15:38.
Wakorintho wa kwanza.
15:38.
Hii hajaiwahi hata kuichungulia.
Hii nafikiria ni mara ya kwanza anaisikia hapa Maua.
Wakorintho wa kwanza.
Anaambiwa we hapo hiyo jibu vuzima. 15:38 mwalimu.
Wakorintho wa kwanza
15:38.
15:38 inasema 15:38 nimeikamata, nasema lakini Mungu
Ndio. Lakini musikiza wewe jibu lako, lakini Mungu
huipa mwili kama apendavyo,
huipa mwili katika uumbaji wake mwili kama apendavyo.
na kila mbingu mwili wake.
Ndio.
Inasema nyama yote si nyama moja,
Nyama yote si nyama moja.
ila nyingine ni ya wanadamu,
Kuna mingine ya wanadamu, kuna mwili ya hayawani, kuna mwili ya ndege.
nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki.
Ndio.
Tena kuna miili ya mbinguni
Kumbe kuna mwili ya mbinguni na mwili ya duniani.
na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ameumba, kwa hivyo viumbe vyote ni wanadamu, kwa sababu shetani alifukuzwa na akalaaniwa abadan.
Alifukuzwa. Kwa hivyo sasa yeye hahubiriwi.
Yeye amelaaniwa. Mungu akikulaani ameshakulaani. Mwalimu, 6:41 Qur'ani.
Nipo. Mbaya hiyo.
Sana. Yaani wewe tukupatie kitabu sisi kuja tufundishe kukisoma. Wewe ni wa wapi?
Sita
Kitabu si ndio tulimpatia, alafu anakinukuu hapa.
inasema
Ovyo.
haya yanaonyesha kuwa
Haya yanaonyesha kuwa makafiri ndio.
makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa hawa Waislamu wa zama hizi hizi wanaoomba mizimu na makaburi na majini.
Ndio. Kuliko ndio wako hapa Maua, ndio wanaomba mizimu na makaburi. Sasa hawa kumbe unaona hali yao ndivyo hivyo.
6:128 Qur'ani.
6 inasema 6:128.
128. Ndio.
Kisha yeye hajatoa aya yote kwamba jini kuna wa Kikristo.
Ajaribu. Amempatia jina ya Titus tu.
6 inasema mwalimu wangu, inasema nzuri 6:100.
6:128. Ndio.
Na wakumbushe siku atakapowakusanya wote, awambie, enye makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi
Na wakumbushe. Ndio. Enyi makundi ya majini. Yaani majini yamechukua wafuasi wengi, wengine tunaona hapa anaitwa Yusufu, mwingine Ali,
katika wanadamu, na marafiki wao katika wanadamu watawagombania, waseme, Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao, tumefikia muda wetu uliotuwekea.
Katika wanadamu. Ndio. Wakisema Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao. Ndio.
Basi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu, mtakaa humo milele,
Mungu atasema Basi kwa hivyo hao ambao wananufaishana na majini wanaenda wapi?
moto milele.
Sasa na Waislamu wanaenda wapi? 1971 Qur'ani.
Hiyo nzuri.
Sana.
19 inasema
71.
Sawa mwalimu.
19:71.
Haya basi hapo amenusurika, lakini utarudi tu.
Mwalimu Titus amechukua dakika 5, naye mwalimu Yusufu dakika 5.
Haya, msomaji, nadhani umemsikiliza huyo kijana. Amejaribu kuondoa Wakristo wengine katika tumaini kuu, akajaribu kuwatoa kwa Ibilisi, lakini huyu huyu msabato anazidi kutueleza nini? Tumaini Kuu, ukurasa 355 kipengele hii. Unapiga kelele, mwalimu wako alikuwa hapa, ulikuwa umenyamaza. Tulia upate shindano. Teremka chini.
Kama ilivyokuwa kwa vizazi vilivyopita,
Kama ilivyokuwa sikiliza, anaeleza Ellen G. White, kama ilivyokuwa katika vizazi vilivyopita, shetani
Shetani ametenda kazi kupitia
ametenda kazi kupitia.
makanisa.
Kwa hivyo ukitaka kujua utendaji kazi wa shetani uende wapi?
Kanisani,
Maana shetani ametenda kazi kupitia nini?
makanisa.
Na ukitaka kumuona katika Biblia, State House yake iko wapi? Ufunuo 2:12. Mnaniangalia mimi ndio nimewafanya Wakristo.
Ufunuo
2:12.
2:12.
Ukimtaka Ibilisi, shetani mwenyewe mauluhun, umtafute wapi? Biblia hiyo. Teremka chini.
2:12 inasema hivi mwalimu, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Ndio. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
haya ndiyo ninayo aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo penye kiti cha enzi cha Shetani.
wenye ndio hapo kanisani cha nini? Kwa hivyo kiti cha enzi kiko wapi?
Kanisani
Kama vile ukitaka State House ya Uhuru iko Nairobi, si ndio?
kabisa,
Ukitaka shetani uende wapi?
kanisani,
Shaitani ndoretha waingĩrĩire kũ? Ũkaingĩra kanitha-inĩ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Ukitaka ngoma uende wapi?
kanisani.
Amesema Waislamu wanaabudu mizimu. Msomaji, walioabudu mizimu ni kina nani?
Mwalimu,
Tumaini Kuu, ukurasa 256. Sikiliza vitu, kuabudu mizimu.
imani ya mizimu inaponagia na Ukristo,
Imani ya mizimu ati
inapoinagiza au Kristo wa wakati huu inakuwa na uwezo mkubwa wa kudanganya.
aha, aha, ndio, aha, aha. Kumbe imani ya mizimu katika Wakristo wakati huu inakuwa na uwezo mkubwa wa kudanganya.
Ibilisi mwenyewe ameongoka, akatokeza
Ibilisi mwenyewe. Sikiliza, kumbe kulingana na Tumaini Kuu, kulingana na Ellen G. White, wanasema Ibilisi amefanya nini?
ameongoka
Alisema Muhammad alisilimisha shetani, sawa?
kabisa.
Ellen G. White wa SDA anasema ameogoka nani?
Ibilisi
Ikiwa Ibilisi ameogoka katika kanisa la SDA, alipoogoka alikuwa nani?
anakuwa MSDA.
Msomaji,
Timothy Titus nadhani, sijajua.
msomaji upo?
Naam, nipo.
Waislamu wa kweli waumini wanaabudu shetani na mizimu. 8:2 Qurani. Ulidhani hatutakuja hapo?
8:2 Qurani.
Unasoma maelezo kule chini, ulidhani Qurani haipo? Teremka chini.
Hakika wanaoamini kweli
Ndio wanaoamini kweli Waislamu
ni wale ambao wanapotaja Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
nyoyo zao zinaingia hofu. Teremka
Na anaposomewa aya zake
Zinawazidishia, ndio.
huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi,
Na Waislamu wakategemea Mola wao tu basi.
hawana kuamini mizimu
Waislamu hawaamini mizimu wala pango wala mashetani.
wala pango wala mashetani wala makaburi wala mengineo.
Waumini wa kweli hawaamini hizo na hawaabudu hizo vitu. Kwa nini hamkusomea watu hapo?
Hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Unasikia? Yeye alisoma wale wabaya waogo, wale wa kweli hawaabudu sanamu, mizimu, majini. Na msomaji, wanaofuata mashetani wanapatikana wapi?
Naam.
Timotheo wa kwanza 4:1. Sikiliza vitu shindano hiyo 4:1.
Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 4:1 inasema hivi.
Ndio. Aha.
Timotheo wa kwanza 4:1.
Ndio.
Mwalimu, inasema nimefika.
Aha.
Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho za zidanganyazo na mafundisho ya mashetani,
Aha. Nyakati. Ndio. Ndio. Mafundisho ya mashetani.
kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamira zao wenyewe, wakiwazuilia watu wasioe.
Ndio. Ndio. Kumbe mafundisho ya shetani wanazuilia watu wasifanye nini? Katika Uislamu na katika Ukristo ni wapi watu hawaoi?
Wakristo
Tena wale wa Katoliki mapapa hawafanyi nini?
hawaoi,
Kumbe katika Ukristo kuna mafundisho ya shetani wasifanye nini?
wasioe
Ati unakaa mtawa na huku unakula nini? Unakula maharagwe, viazi, ati wewe ni mtawa uoi. Hayo ni mafundisho ya nani?
ya shetani
Katika Uislamu tunaambiwa mathna thulatha, tuoe wanne, sisi ni madume.
waruba.
Sawa. Sawa.